Hatimaye klabu ya Simba imetambulisha jezi mpya zitakazotumika katika michuano ya kimataifa ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi, ambapo Simba wao wanajiandaa na michezo ya hatua ya makundi ikiwemo mchezo wa mapema kabisa dhidi ya ASEC Mimosas unaotarajiwa kupigwa Novemba 25 katika dimba la uwanja wa Benjamin Mkapa. Wakati jezi hizo zinatambulishwa mapema hii leo, ni kwamba jezi hizo zimegawanyika katika rangi tatu tofauti ikiwemo jezi nyeupe, jezi ya bluu na jezi nyeupe. Imezoeleka kuwa jezi hizo katika mechi za nyumbani, jezi nyekundu hutumika katika mechi za ugenini na jezi ya bluu ikiwa ni maalum kwa ajili ya ziada wakati wa mashindano. Bei ya jezi hizo ikitangazwa kuwa shilingi 32,000 kwa wale wateja wa jumla, na kwa wale wateja wa rejareja bei ya jezi ni shilingi 40,000. Wakati jezi hizo zinazinduliwa, baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba wao wamekuwa na maoni tofauti tofauti, haswa kupitia ukurasa wao wa Instagram wa klabu ya Simba, ambapo baadhi yao wanajaribu kuandika na kushangazwa na aina ya muundo mpya wa jezi ambazo zimetolewa na msambazaji na muuzaji wa vifaa vya klabu ya Simba Sandaland, ambapo baadhi ya mashabiki wanasema inakuwaje Simba wanatambulisha jezi? Kwa mfano, huyu anajiita Simati wa Roho anasema inakuwaje jezi zinatambulishwa bila kocha? Lakini huyu anasema, lakini kuna wengine wanajaribu kupongeza na aliyetengeneza aina mpya ya utambulishaji wa jezi amefanikiwa. Jezi hizo zimepewa jina la mtoko wa Kichampions ambao umekwenda na kauli mbiu inayosema twendeni kinyama, Simba nguvu moja. Hayo ni baadhi tu ya maneno ambayo yameandikwa kupitia ukurasa wa wekundu wa Msimbazi Simba huu, ambapo wako katika maandalizi kabambe na katika maandalizi ya kuelekea katika mchezo wao wa kwanza wa hatua ya makundi dhidi ya ASEC Mimosas, mchezo unaotarajiwa kupigwa katika dimba la uwanja Benjamin Mkapa kabla ya ule wa Jwaneng Galaxy ambao Simba watakwenda kupiga nchini Botswana dhidi ya Jwaneng Galaxy. Mbali na jezi hizo, Simba bado wako katika mitaa tofauti tofauti ya jiji la Dar es Salaam wakiendelea na hamasa yao ya kuelekea katika mchezo wao dhidi ya ASEC Mimosas. Ahmed Ally amekuwa akisikia akizungumza kuwa aina ya jezi zitakazokuja kutolewa na klabu hiyo ambazo mapema leo zimetambulishwa zikiwa na muonekano tofauti. Anasema jezi hizo zitakwenda kuongeza morali baada ya kupata kichapo cha fedhea cha goli 5-1 kutoka kwa watani wao Young Africans katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, mchezo wa dabi ya Kariakoo. Simba wamekuwa na utaratibu wa kutambulisha jezi kila wanapopata mashindano mapya. Ikumbukwe mapema walitambulisha jezi zilizokuwa maalum kwa ajili ya michuano ya African Football League na hatimaye leo wametambulisha jezi nyingine ambazo ni maalum kwa ajili ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi, ambapo Simba wao wanatarajia kufanya makubwa ikiwamo kufika hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo na pengine kama sio kufika fainali, kwa mujibu wa maelezo ya baadhi ya viongozi na maafisa wa wekundu wa Msimbazi Simba. Mwishoni mwa wiki iliyopita Simba walizindua chaneli yao ya WhatsApp ambayo ni Simba WhatsApp channel, ambayo kwa hivi sasa inafanya vizuri na ikiwa ni timu ya kwanza kutoka katika taifa la Tanzania kuzindua channel mpya ya WhatsApp ambayo ni maalum kwa ajili ya mashabiki na wanachama wa Simba kupata taarifa pamoja na matukio yanayohusu klabu hiyo kupitia mashabiki pamoja na viongozi. Simba wamepangwa kundi moja na ASEC Mimosas ya Ivory Coast, Wydad Casablanca ya Morocco, Jwaneng Galaxy ya nchini Botswana pamoja na Simba wenyewe ambapo wako kundi B, na michuano hiyo ikiwa inatarajiwa kuanza kutimua vumbi rasmi tarehe 24 ya mwezi huu wa 11. Mimi ni Benedicto Misana, subscribe na kushare video zetu ili wa kwanza kupata taarifa zinazochukua nafasi kubwa kwa hapa nyumbani Tanzania.